Lakini shida ya homa ya ini B ambayo tunaizungumzia sana iko wapi? Maambukizi mengi yanatokea kwa watoto wadogo. Maambukizi yanayotokea utotoni 95% yana chansi ya kuwa homa ya ini sugu, na yanayotokea ukubwani mengi yanapona, yani mwili unajitibu. Kwa nini? Hiki kirusi kinategemea mfumo wako wa kinga ukoje. Mtoto anapopata maambukizi, mfumo wake wa kinga bado uko wiki, uko dhaifu, kwa hiyo hauna uwezo wa kukaondoa kale ka kirusi, na matokeo yake kanakuwa sehemu ya mwili na mtoto anakuwa. Ukiwa mtu mzima, mfumo wako wa kinga umeshakomaa, kakiingia kanamaliza. Kwa hiyo 95% ya maambukizi ya utu uzima mengi yanahitaji, ila 95% ya maambukizi ya utotoni yanapelekea kuwa sugu, na hili ndio tatizo. Na sasa hivi tunajikita ikiwemo na Tanzania, tunachanja watoto. Tumeanza kuchanja 2003, kuingiza chanjo ya hepatitis B kwenye mfumo wa chanjo wa taifa, na takribani kwa tafiti ambazo zimefanyika mwaka juzi, maambukizi sugu mengi yako kwa watu walio na zaidi ya miaka 20, ikimaanisha kwamba walizaliwa na wakapata maambukizi kabla chanjo haijaingia nchini.
Homa ya ini imeonekana kuwa ni tatizo kubwa duniani, lakini pia sisi Mwanza ama kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla bado hii ni changamoto, na tumeona madhara yake kila mara yakiwa yakiongezeka. Tunakuwa na watu wengi sana wanakuwa na saratani ya homa ya ini. Katika kuhangaika kupunguza hizo saratani za homa ya ini, tumekuja na hii kampeni ambapo leo katika viwanja hivi tunapima homa ya ini na kuweza kutoa chanjo bila malipo kwa wananchi wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Tukipata chanjo ya homa ya ini, basi tunakuwa tunapata kinga kwa ajili ya homa ya ini na hivyo kupunguza ukubwa wa tatizo. Leo watu watapata chanjo ya awali bila malipo, lakini chanjo ya pili itafanyika baada ya muda wa mwezi mmoja, na baadaye baada ya miezi 6 watakuwa wamekamilisha chanjo ya tatu. Na kwa chanjo hizi tatu kutakuwa na ukamilifu wa kinga ya homa ya ini ya hepatitis B. Japo tunajikita zaidi na hepatitis B, pia kuna hepatitis C ambayo ni aina nyingine ya virusi wanaoleta homa ya ini. Lakini hii tunahangaika nayo zaidi ni kwa sababu mtu akipata kinga, akipata chanjo anakuwa amepata kinga na hivyo changamoto zinakuwa zimepungua. Ikitokea kama mtu akapata chanjo leo na asikamilishe hizo chanjo nyingine, anakuwa amekosa kinga kwa ajili ya hii shida ya homa ya ini, kwa sababu ukamilifu wa chanjo hizi tatu ndio inakamilisha kinga kwa hii shida ya homa ya ini. Kwa hiyo ni waase wananchi, leo utapata chanjo ya kwanza, lakini hakikisha umemaliza hizo chanjo nyingine mbili kadiri utakavyokuwa umepangiwa, na utapewa cheti chako cha chanjo ambacho ukienda kwenye hospitali yoyote inayotoa chanjo basi utapata mwendelezo.
Ugonjwa kama mgeni mgeni hivi, watu hawajauelewa vizuri. Watu hawajauelewa homa ya ini ina madhara gani. Ni shauri tu serikali kupitia wataalamu wake wa afya wahamasishe huduma hii mpaka vijijini kabisa. Kwa mfano tulioko hapa Mwanza ni wale ambao tumebahatisha kusikiliza kampeni iliyofanyika karibu wiki nzima kupitia vyombo vya habari, lakini wako watu wengi nyumbani tunawapigia simu, njoo, kuna nini, kuna hiki. Wengine wako mabarabarani wanakuja baada ya kuwahamasisha. Kwa hiyo bado elimu juu ya chanjo ya homa ya ini bado. Serikali iongeze juhudi, na ikiwezekana hii chanjo ya pili na ya tatu nazo zitolewe bure kama tulivyoona chanjo za COVID zikitolewa bure. Hiyo itasaidia watu wengi kushiriki zoezi hili.
Ndiyo matatizo ambayo yanatokana kunywa dawa holela, kunywa mapombe, kunywa dawa za kienyeji ambazo hazijasajiliwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba sana hilo, sina msemo wa zaidi ya hapo, kwa sababu wengi wanatumia kama hizi dawa za kienyeji, wanabugia tu vikikombe vinini, wanabugia.